Karibu sana katika sehemu ya 6 ya simulizi Princess Neila. Katika sehemu ya 5 tuliishia pale ambapo Princess Neila alinitaka niungane naye kwa ajili ya kwenda kufanya msako wa mtu aliyesadiki kwamba amevamia katika ikulu ile ya mfalme, bila wao kujua kwamba mtu aliyekuwa anamtafuta ndio mimi mwenyewe ambaye nilikuwa niko ndani kabisa ya chumba cha mfalme kwa wakati huo. Sikuwa tayari kuungana na Princess Neila ili kuweza kupata nafasi ya kwenda kumtoa mama yangu aliyekuwa amejeruhiwa vibaya katika chumba changu ambaye nilimwacha juu ya kitanda tu, na nikiamini kwamba akiweza kuonekana mama katika hali ile basi itaweza kuleta mtafaruku mkubwa sana ndani ya kasri la kifalme. Kilichoendelea, ungana nami katika sehemu ya 6 nitakujuza. Mtunzi wa simulizi ni Sadala JA. Mimi Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Simulizi unaipata yote kabisa ndani ya SMix app, lakini pia unaweza kuifuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Twende pamoja katika sehemu ya 6 kuweza kujua nini kiliendelea. Mfalme alitikisa kichwa kuashiria nikubaliane na Princess, na hapo ilinijia wazo nikahisi huenda mfalme alishaligundua hilo, hivyo anataka tu kuweka siri Malkia na Princess wasishtukie. Nimekubali, nitaongozana nawe Princess. Nilimjibu huku macho yangu yakigota kwa Malkia aliyetingisha kichwa baada ya kuona nimekubali ombi la Princess Neila. Sawa, lakini hata kama sijui mapigano naomba nipatiwe dhana yote ile kwa ajili ya kujilinda dhidi ya adui. Niliongea tena nikiwapa nafasi wajadili katika serikali zao za ubongo wao kwa kina juu ya kile ambacho nilichokuwa nimekiomba. Na wao waligeukiana na kutizamana, kisha baada ya ukimya mfupi Princess alinyanyua kinywa chake na kusema, ni sawa, lakini upaswe kutumia jambia, utavaa ngao pekee, alisema Princess. Ndiyo, ngao itakutosha kukukinga tu hapo kama utashambuliwa kifua. Mfalme naye aliongeza neno pale alipokuwa ameishia Princess, lakini pale pale ilinijia wazo la haraka haraka nilianza kulitumia. We, una matatizo? Mfalme aliniuliza. Ndio mfalme, kikohozi kimenibana sana, hivyo naomba ruhusa nikanywe dawa haraka alafu nirudi mara moja. Nilijibu huku nikizidi kujikoza. Kimeanza lini kikohozi? Malkia aliuliza swali lake lililoonyesha kunitilia mashaka. Kabla hata sijamjibu mfalme alinitazama na kunifanya nisitoe jibu lile. Fanya haraka uende. Mfalme aliongea huku akinitazama machoni, naye Princess akadakia. Nitaongozana na wewe. Hapana, nitafika tu Princess. Nilimjibu huku nikisogeza hatua kadhaa ili nichoropoke. Princess, wewe baki hapa tuandae mbinu mbadala za kuweza kumkamata mhalifu aliyezamia humu ndani. Mfalme alisema na kunipa nafasi ya kuondoka haraka. Niligeuka na kumpa heshima mfalme na Malkia, kisha haraka sana nikaondoka. Na nilipovuka tu hatua kadhaa mlango wa mfalme nilianza kukimbia kurudi chumbani kwangu ili nikautoe ule mwili wa mama haraka isije kugundulika kabisa yani. Nilikimbia kwa dakika 5 tu na kuingia chumbani kwangu haraka, nikachukua mwili wa mama, lakini nikashindwa ni ufiche wapi, kwani chumba hakikuwa na chemba wala chumba kingine cha ziada kuweza kumuhifadhi. Lakini baada ya muda nilipata sehemu nikaona kwamba ni sehemu njema itakayofaa kumficha, na nilihisi kwamba haitakuwa rahisi kuonekana nikimfunika na nguo. Lakini muda huo aliingia Shamsia pasina kugonga hodi wala kutoa taarifa yoyote ile. Fadi, hicho unachokificha hapo ni nini? Au ndo unayetafutwa eti? Aliuliza Shamsia huku akinitazama nikikazana kususubika nguo ili niufunike kabisa mwili ule usiweze kuonekana kwenye moja ya kona ambayo ilikuwa si rahisi sana kutambulika. Shamsia, usiongee kwa sauti tafadhali. Punguza sauti ya kinywa chako halafu yafunga masikio yako nikupe ukweli wako. Huyu hapa ni mama yangu. Tulishambuliwa njiani tukiwa tunatoka kijijini kurudi huko. Lakini getini kwa usalama niliongopa na kuambia kwamba nimetumwa zawadi na mfalme, na ndio uongo unaonitesa hadi sasa hivi. Kwa askari wa ulinzi walipoona michirizi ya damu walishtuka na wakahisi huenda nitakuwa ni muasi na wala si mtu ambaye nimeagizwa na mfalme. Hivyo haraka taarifa zikatolewa juu ya uvamizi kama ambavyo wanaamini huko nje. Na taarifa imeenea, iwapo nitakamatwa ujue wazi ndo utakuwa umeniweka sehemu mbaya sana. Hadi sasa ninavyokuambia jukumu zima la msako amepewa Princess Neila. Niliongea haraka huku nikimtazama Shamsia kwa macho ya huruma aliyokuwa ameonyesha udhaifu dhahiri kabisa. Ah, pole sana Fadi kwa aliyokusibu, mimi sikujua hilo. Pole sana, lakini naona huu sio muda wa kuanza kusubiri wala kuanza kuelezana. Muda mchache huu tumsaidie kwanza mama arudi katika hali yake, na hiyo sehemu uliyomficha sio sehemu salama kabisa yani. Hebu tufanye haraka sana tumtoe, kwani nimeona walinzi huko nyuma nilikopita walikuwa wakizidi kutawanyika na kufanya msako mkali kila sehemu ndani na nje ya kila chumba, alisema Shamsia. Kwa hiyo tunasaidianaje hapa Shamsia? Mamangu ana hali mbaya kama nilivyokueleza hapa alipo, kadungwa na mshale, damu nyingi zimemtoka na zinazidi kumtoka.
Na kuna kipande cha chuma cha mbele ya mshale kimesalia kwenye nyama zake. Kilikatika nilipokuwa nang'oa mshale ule. Hapa alipo kapoteza fahamu na akiendelea hivi najua kwamba atakufa. Shamsia, nakuomba unisaidie kwani wewe ndio mwenyeji wa hapa kwenye hili jumba. Niliongea haraka kisha nikatoka na kusogea dirishani kuchungulia baada ya sikio langu kutingishika kusikia nyayo na kelele za walinzi wakizidi kutusogelea pale tulipo. Wameshafika Shamsia, hebu tufanye haraka basi. Niliongea huku nikizidi kutizama kule nilipokuwa naona walinzi wale wakizidi kusogea. Mbebe unifuate, alisema Shamsia, na haraka sana nikatoka dirishani na kumnyanyua mama na kumweka begani kisha nikaanza kumfuata Shamsia hatua kwa hatua kwa siri sana hadi pale tulipokuwa tumemfikisha store. Una maana gani kunileta huko? Wewe hujui kwamba huko ndo hatari zaidi? Niliuliza kwa mshtuko mara baada ya kukumbuka niliyosikia maneno ya Malkia na Tifa juu ya msako aliyosema kwamba utahusisha hadi vyumba vya store. Malkia na Tifa nilimsikia akisema kwamba sehemu zote zitakaguliwa huku hapafai kabisa Shamsia. Niliongea tena kwa hofu kubwa kweli kweli. Hapana Fahadi, huku ni salama kwa kuwa walinzi walishapita, hivyo hawawezi kurudi tena kukagua. Na isitoshe kuna chumba cha siri, iwapo maafa yatatokea viongozi hujichimbia na kuficha nyaraka zao kuna wewe niamini mimi, alijibu Shamsia. Una uhakika Shamsia? Niliuliza. Kwa usalama mama yako itabidi uniamini. Hata kama hukuniamini mwanzo, huu ndo muda wa kutengeneza imani. Nataka imani yako irudi kwangu, alijibu Shamsia kisha akafungua mlango na kuingia ndani. Shamsia alitumia uzoefu wake aliokuwa nao kwenye jengo hilo kwa kufungua mlango ule kisha tukazama ndani. Kweli ndani kulikuwa na chumba cha siri, hivyo tuliingia na kumshusha mama haraka. Katika kumshusha mama nilishtuka mara baada ya kuona vidole vyake vikitingishika na kutoa ishara bado yuko usawa wa dunia hii. Bado mzima, bado mzima, niliongea kwa shangwe huku nikimtizama Shamsia, naye Shamsia aliposikia aligeuka haraka na kusogea karibu kutoka pale mlangoni alipokuwa anajaribu kufunga mlango kwa ndani. Inabidi niende store ya madawa nikachukue dawa haraka sana, alisema Shamsia huku akisimama, lakini nilimvuta mkono na kumrudisha chini. Ni hatari kwa sasa kutoka nje, walinzi wapo kila kona wakinifanyia ukaguzi, nilisema huku nikimtazama Shamsia. Hapana, usijali kuhusu mimi, kwani mimi ni mtumishi, siwezi kudhulika kwa lolote ile. Nataka tu mama yako apone kwanza, uhai kwangu si kitu kabisa, alisema Shamsia, maneno ya kishupavu yaliyonipa matumaini na moyo kuchanua kwa furaha kama ua. Lakini Shamsia, ni hatari sana, ningeenda mimi wewe ubaki hapa. Hatari iwe kwangu, ila wewe baki salama. Maisha yako ni muhimu sana kwangu, zingatia hilo, Shamsia alisema, kisha akanyanyuka na kujinasua mkono wangu kisha akaondoka huku akiniacha nikimuita bila kuitika. Isije kuwa ameenda kuniletea askari, maana Shamsia na ukaribu wa kimahusiano na Prince Yazidi. Lakini hapana, kanisaidia hadi kufika hapa nilipo na bado atakuwa ni mtu mbaya, nilijiuliza, kisha nikatulia kumsubiri hadi atakaporudi. Nje kelele za filimbi hazikukoma kabisa, ndio kwanza zilizidi kutawanyika kila sehemu, hususan maeneo ya maktaba ile. Kila baada ya dakika 10 vilisikika vishindo vya watu kukimbia wakizunguka maeneo ya jengo zima la ufalme. Lilipita nusu saa la wasiwasi, kwani niliona Shamsia akiwa anachelewa, nikahisi huenda akawa ametekwa au kuingia katika mikono ya maaskari. Lakini kidogo hivi nikiwa bado katika dimbwi la mawazo, mlango uligongwa na ishara tuliyokubaliana. Nami niliposikia vile nikahisi kabisa kwamba atakuwa ni Shamsia. Haraka nilinyanyuka na kusogea mlangoni. Fungua mlango Fahadi. Kabla sijakamilisha kauli yangu, Shamsia alinikatisha haraka nikafungua, kisha akaingia ndani msobe msobe. Vipi Shamsia, umefanikiwa kupata dawa? Niliuliza. Ndio, nimefanikiwa, hizi hapa, lakini nje nimekutana na Princess Neila amekuulizia, alisema Shamsia, kitendo kilichonifanya nikumbuke kitu haraka na kuuliza, yuko wapi? Nahisi atakuwa ameelekea chumbani kwako, alijibu haraka. Mungu wangu, niliwadanganya kwamba nitakuwa nao halafu nimejisahau na kuja huko, nilijibu, lakini pale pale mapigo yalianza kudunda kwa kasi baada ya kukumbuka chumbani kwangu kuna zile nguo zenye damu, na nguo zile zilikuwa chini tu tena kweupe kabisa. Kitendo cha mtu kuingia ndani, macho ya kwanza lazima yazione nguo zile. Shamsia, hivi zile nguo za damu tulizitoa pale chini? Niliuliza kwa mshtuko, huku jasho jembamba likianza kunichuruzika, wasiwasi ukinitanda, mapigo ya moyo yakizidi kunienda mbio, uoga nao ukiwa unazidi. Sasa niliwaza la kujibu iwapo princess atafanikiwa kufika chumbani na kuziona zile nguo, ni wazi nitaonekana kwamba ni muasi bila kizuizi. Shamsia, mbona hujanijibu ulizitoa nguo zile pale? Niliuliza tena kwa mshtuko zaidi, lakini Shamsia aligeuza shingo na kunitazama kisha akajibu, sikumbuki.
Fadi, ujue kama princess atazikuta zile nguo pale chini hatari sana juu yako? Shamsia aliuliza tena kwa wasiwasi mkubwa kweli kweli. Ni kweli tena, hii ni hatari zaidi aise. Sasa kama ni kweli unasubiri nini? Itabidi uende ukazitoe haraka kabla princess hajafika. Sababu aliniuliza kama nimekuona nikamjibu kwamba sijakuona. Akasema ngoja basi nikamwangalia chumbani kwake. Fadi, kimbia haraka sana, niache hapa na mama, mimi nitamtibu tu mama, alisema Shamsia. Nilinyanyuka haraka baada ya kupokea maelezo ya Shamsia, alinishitua fika na kufanya moyo wangu ufukutwe zaidi na ukungu wa hofu. Mbele yangu niliona kabisa kiza kinene kikizidi kutanda. Kila nilipojiuliza kuhusu princess, akili ilichemka na kugeuka na kumwangalia mama, hali yake ikiwa ni mbaya sana. Haikuwa hali ya kuridhisha hata kidogo. Nilipogeuza macho upande wa pili na kumtizama Shamsia, alinitazama kwa huruma machoni mwangu. Kisha pasina kuzungumza neno la ziada nikatoka nje ya chumba kile. Mapigo ya moyo ndani yalizidi kuchochea uoga wa macho kutizama. Jasho jembamba lilitoka baada ya mwili kupamba joto kwa hofu likinichuruzika. Mboni nilipepesa kuangaza kila kona nisije kuingia mtegoni. Ndani ya muda mfupi nilifika hadi nje ya chumba changu ambapo kulikuwa na hali ya ukimya sana. Niliingia ndani baada ya kuona hakuna ulinzi maeneo yale. Haraka bila kupoteza muda nilianza kuangaza nguo zenye damu tulizokuwa tumeziacha chini muda ule, lakini sikuweza kuziona. Jambo lilozidi kunishtua na kuhisi huenda uoga na haraka umefanya macho yangu yasiweze kuona vizuri. Nilinyanyua mikono yangu na kufikicha macho kisha nikarejea kuangaza sehemu ile, lakini jibu la mwanzo halikubadilika katu. Lilibaki kuwa jibu lile lile tu. Zilikuwa hapa, zimeenda wapi sasa? Nilijiuliza huku nikizidi kufunua kila sehemu, hata sehemu ambazo sikufika wala kuzitia nguo zile. Nilihisi huenda nilisahau, lakini hakuwa na dalili zozote zilirejea. Au Shamsia aliporudi alikuja hadi huku na kuzitoa? Nilizidi kujiuliza na kutia kitanzi moyo wangu, kwani kila swali nililokuwa nikijiuliza sikupata mtu wa kunijibu zaidi, niliumiza tu ubongo wangu. Baada ya kujiuliza kwa muda kidogo, niliona nirudi tu kwa Shamsia kwanza nikamuulize vizuri, huenda alizitoa akawa amesahau. Lakini haitawezekana. Shamsia alisema kwamba nije haraka nizitoe, iweje tena nikamuulize ni nani aliyefanya hili sasa? Nilijiuliza, lakini kabla sijapata ufumbuzi wa swali lilokuwa likinitesa kichwa changu, nje ya chumba vilianza kusikia vishindo vingi sana vikijiongea. Moyo wangu ulilipuka, jicho nalo likautazama mlango wa kutokea ili niruhusu nafsi yangu. Lakini kabla hata sijaweza kutekeleza jambo hilo, nilijikuta nikiwekwa chini ya ulinzi mkali wa maaskari wa jengo la kifalme. Nilianza kuleta fujo na kuwapiga walinzi wenye mapanga na kuwatoa nje ya chumba changu, kwa wengine wakizidi kuongezeka wenye mikuki pamoja na mishale. Nilijitahidi niwezavyo, lakini walinzi walikuwa ni wengi nami sikuwa na silaha, wakaweza kuniweka chini ya ulinzi. Ilibidi nitulie baada ya kutulizwa na askari wengi waliokuwa na mikuki, wengine majambia pamoja na mishale ikiwa inanielekea mimi. Acha, msimuue. Tuliambiwa kwamba tumpeleke akiwa hai. Msimamizi wa kikosi kile aliwazuia askari wa mishale waliokuwa wameonyesha nia ya kuachia mishale yao ili waweze kunimaliza kabisa. Yote hiyo ni baada ya kupokea kipondo kizito na wengine nikiwa nimewacha na ulema kabisa wa kuwavunja sehemu mbalimbali za miili yao. Nao pia baada ya kupokea oda ya kiongozi wao mwenye sauti kualiko waliacha lile, lakini pia wa majambia ndio walizidi kunizunguka kwa tahadhari na kuniweka katikati, huku kikosi cha mishale kikiwa kiko makini sana kunilenga. Mfungeni. Aliingia ndani na kuamuru, kisha wakapita askari kadhaa na kuanza kunifunga kamba zilizonidhibiti mwili mzima. Na baada ya kumaliza zoezi la kunifunga kamba, walianza kuniswaga kama farasi, kunipeleka kwa aliyewatuma na kuwapa amri ya kutokuniua. Njiani mawazo mengi yalizidi kunitesa. Niliwaza kama atakuwa ni Prince Yazidi, hakika maisha yangu ndio yameishia hapo. Lakini moyo ulituliza mirija ya fahamu na kunipa uweni ya kupumua baada ya kufikishwa mbele ya Princess aliyekuwa amejibana faraga akinisubiri kwa hamu kweli kweli. Princess, tumemleta, askari yule alisema kwa sauti, naye Princess aligeuka na kunitazama kwa hasira kweli kweli. Hakuongea jambo, alisogeza hatua zake kwa kasi na kunifikia. Mfungueni na mtoke hapa, alisema Princess kwa akinitupia jicho la jazba lilonekana kwa mkozo wa rangi nyekundu ya hasira ambayo haikuwa na haja ya kufikiria sana kama amekasirika. Ndiyo, alikuwa amekasirika kweli haswa. Pumbavu wewe. Kauli nzito ilimtoka Princess Neila sambamba na macho makali aliyonitazama baada ya kunipiga kofi zito, kisha hapo hapo akasukuma neno pasina kuniachia upenyo wa kukaa sawa. Umefanya nini Fahadi? Nakuuliza, hiki nini kilichokifanya Fahadi?
Kumbe wewe ndio muasi halafu unajifanya kwamba hujui lolote lile? Au nilifanya vibaya kwa kufichia siri yako ya mapigano kwa mfalme, si ndio? Sasa kuna sababu gani ya wewe kuwa na uwezo wa kupigana alafu utumie nguvu zako vibaya? Jua wazi nimeshabaini hata siku ile ya vita ulikwenda kule nilikujua. Sasa mimi sikuui, namueleza mfalme ambako yote yeye ndio atakayeamua hukumu yako. Alisema princess kwa uchungu, kwa akinitazama kwa macho ya huruma. Dhahiri macho yake alionitazama hakuamini kabisa kile alichokiona. Mkononi mwake alikuwa na zile nguo zenye damu na hata kile kitambaa nilichojifunga siku ile. Niliyatazama macho yake ya mviringo mazuri yasiyokuwa na kifani sambamba na mdomo wake mdogo wenye umbile la herufi namba 3 yalipotoka maneno, kisha kwa ujasiri nikanyanyua sauti na kumjibu. Princess, tambua huu ni moja wa ukwasi wa kuisaka haki ya kila mnyonge. Jicho lenye matarajio ya baadaye na kuyaona maono. Moyo uliojawa na subira na kuyavumilia maumivu pia. Moyo huo wenye pandikizi la nyama usiokuwa na tone la mfupa una hisia za ajabu. Na ukumbuke moyo ndio kiungo pekee chenye umuhimu kuliko viungo vyote mwilini. Tazama kama moyo wako utaondoka, utakuwa katika dunia hii? Jibu ni hapana. Furaha huletwa na nini sasa kama utaishi bila furaha? Na vipi unaweza kuishi ukiwa huna furaha? Jibu nalo pia ni hapana. Kilichonifanya nifanye yale yote ni kutafuta furaha, princess. Nilikuwa nikiishi sijui mimi ni nani kwa kuikosa furaha. Kosa sio furaha tu, hata kama ukinivisha taji la uasi sio mbaya, ila naomba nife nikiujua ukweli wa moyo wangu. Katika njia ya kuitafuta furaha nimepitia vikwazo vingi sana, princess. Jibu ni kwamba nilikwenda kumleta mama yangu aishi hapa na wala sijafanya uasi wowote ule. Maelezo huru. Kama nina makosa basi tafadhali usiniue hadi nimuone mama yangu akiamka na kunipatia ukweli, my princess. Niliongea kijasiri huku machozi yakithibitisha maumivu yaliyokuwa ndani ya moyo wangu. Hata princess alipoona macho yangu kichanganya na uvimbe wa siku mbili nyuma, aligundua kabisa kwamba kuna kitu kinachonitesa nje ya kumuongelea mafumbo. Hivyo alinitazama sana kisha akauliza, yuko wapi mamako unayemsemea? Na kwa nini siku ile uliingia vitani na nguo za waasi kama wewe sio mwasi? Hapo napo utanichenga? Aliuliza, nami nilimjibu kama vile alivyokuwa ameuliza. Uzuri wa kitu kizuri ni ndani na si nje, my princess. Unaweza kuta kitu kibaya nje lakini ndani kina sifa ya uzuri kilichokamilika. Asilimia kubwa ya vitu vyenye sifa ya uzuri nje huwa havidumu kabisa. Princess, lile lilikuwa ni vazi baya, lakini ndani yake lilibeba kitu kizuri chenye faida ya nchi. Wapo watumishi humu ndani ya utawala wako wamevalia mavazi yao mazuri kabisa ya heshima, lakini wao ndio waasi wakubwa humu ndani. Nilimsaidia mfalme alipotaka kuuliwa. Ukumbuke hilo, kama ningelikuwa mtu mbaya basi Prince Yazidi na mfalme ningeweza kuangamiza haraka sana. Kwani nafasi ya kufanya hicho nilikuwa nayo kabisa, lakini sikulifanya hilo. Alinijeruhi kwa hasira yake na hilo nimelivumilia kwa kuona mfalme bado akiwa hai na hajaujua ukweli. Tafadhali my princess, kwa heshima yako naomba hili lililofanyika ni jambo la siri. Naomba usije kumwambia mtu mwingine kama mimi ndio niliyemsaidia mfalme. Niliongea tena kwa ujasiri huku nikiwa nimefumua shati langu na kumuonesha lile kovu nililokuwa nimepata siku ile ya vitani. Sawa Fahadi, nimekuelewa, lakini nje ya hayo Fahadi, ukumbuke kwamba nami naitafuta furaha kama hiyo unayosema wewe. Zingatia Fahadi, Princess alitaka kuzungumza jambo lakini nilimkatisha baada ya kugundua neno alilokuwa anataka kulizungumza. Mama yangu yu mahututi princess. Nusu yu hai, nusu amekufa. Nimeshakwambia sina hatia. Naomba nisaidie hata mama yangu apone, hayo mengine tuyafanye ni ziada. Nilizungumza na kupiga goti mbele yake, naye alinitazama kisha akasema, nipeleke uliko muhifadhi. Alisema nami haraka nilinyanyuka ili nimpeleke, lakini princess alinivuta mkono na kunivutia kifuani mwake, kisha akasogeza mdomo wake na kufyonza mate kwa nguvu, kisha akasema baada ya kuonja radha ya mate yangu, nami nikamsukuma kwa nguvu kichwa chake. Nitakusaidia, ila na mimi niahidi kitu. Kipi princess? Niliuliza. Niahidi kama utakuwa mfalme wangu, alisema princess huku akinitazama na akizidi kung'ata midomo yake. Princess, wajua sitaki wajua. We kila kitu umekukiniambia wajua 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 nini sasa? Nimesema sitaki, niahidi kwanza. Je, utakubali kwa mfalme wangu? Aliuliza huku akianza kuibadili sura yake na kuniwekea sura ya hasira isiyokuwa inapendeza kabisa. Ndiyo, haikupendeza kabisa, kwani uzuri wote ulififia na kuonekana sura ile mbaya yenye mikunjo ya hasira kweli kweli. Nijibu ikiwa umekubali, alisema tena kwa msisitizo kweli kweli. Ndiyo, nitakuwa mfalme wako. Nilijibu kihivyo, lakini sivyo, nilihitaji tu msaada kwanza. Unaniahidi? Ndio, nakuahidi. Sema kama unanipenda.
Lakini sio muda wake Princess kulizungumzia hilo, nilimjibu. Tafadhali sema kama unanipenda. Alirudia tena na aliongea kwa kujiamini sana huku maneno yake yasionyeshe mzaha kabisa. Nipe muda kwanza Princess. Nitakupa ukweli wote mama yangu akishapona. Majibu yote ya maswali ya mjibuji ni mama. Nitakujibu kiundani kabisa. Sasa itakuwa ni kama unilazimisha kwa sababu moyo wangu upo kwa mama yangu. Hapa alipo kasha tu la mwili. Na yawazia maisha mama yangu kwanza ili niujue ukweli. Tafadhali Princess, embo fanya hima niende tu kwa mama yangu. Niliongea kwa msisitizo naye Princess alinielewa. Na kwa haraka aliwatoa walinzi kijanja kisha tukaondoka na kuelekea kule alipo mama pamoja na Shamsia. Tumetembea sana, ni wapi tujafika tu? Tumeshafika, ni hapa tu Princess wangu. Nilimjibu baada ya kufika na kuanza kugonga mlango ule ambao kwa ndani ya chumba hicho nilimwacha Shamsia akimpa huduma mama. Shamsia, fungua mlango. Niliita. Baada ya muda kidogo Shamsia alifungua mlango tukaingia ndani. Heshima yako Princess. Alitoa salamu baada ya kumuona Princess. Anaendeleaje? Princess aliuliza kabla ya kupokea salamu. Kidogo afadhali, naona hata mapigo yake ya moyo yameanza kupanda. Inatakiwa tumhamishe hapa tumpeleke kwa daktari haraka sana. Fadi, hebu mnyanyue mama twende naye. Alisema Princess, na haraka nilimbeba tena mbio mbio kwenda kwa daktari. Tulipofika kwa heshima ya Princess hakuna askari wala mtu yoyote aliyeweza kumzuia njiani, hivyo ikaturahisisha sana kumfikisha kwa daktari. Mara moja huduma ilianza nasi tukingojea majibu ya tabibu yule. Baada ya masaa kadhaa alikuja na rejea majibu yake ya kitabibu. Mgonjwa kazinduka, ila amelitaja sana neno mfalme, mfalme. Na kisha akapoa. Hebu mpeni muda kidogo apate nguvu, maana kidonda chake kimekuwa kikubwa sana. Na bahati nzuri mshale haujadunga sehemu mbaya na mshukuru Mungu amemzindua. Tabibu yule alisema. Na ruhusiwa kwenda kumuona? Niliuliza. Waweza, ila usimsumbue, anahitajika apate sana muda wa kupumzika, alijibu tabibu. Asante, nilimjibu kwa heshima, naye akampa heshima Princess Neila na kuondoka. Mapigo ya moyo yalitulia kabisa kwa taarifa njema nilizokuwa nimezipata. Siku chache zilipita tokea livuke fukuto lile la uasi na baadaye kupoa kabisa baada ya kukosa ushahidi wa kutosha. Hali ya mama nayo ilizidi kurudi katika ubora wake huku huduma zake muhimu zikisimamiwa na Shamsia sanjari na Princess Neila. Siku hiyo ilikuwa ni usiku sana nilipoenda kumtembelea katika chumba chake alichokuwa amepewa na Princess. Lakini tokea siku ile apate ajali mfalme hakupata nafasi ya kumwona licha ya kuwa nilimpa taarifa. Siku hiyo tukiwa na Shamsia pamoja na Princess, mfalme aliingia akiwa kavaa kiraia tena akiwa na mlinzi mmoja pekee, na aliona atufanyie surprise, wabongo tunaita mshangao. Hakuna aliyeamini kati yetu kama mfalme anaweza kuja siku hiyo, wote tulimpokea kwa heshima. Mama alipomwona mfalme alishtuka sana hata kuyarudisha maji aliyokuwa ameanza kuyanywa, na mfalme alishtuka pia baada ya kuiona sura ya mama. Mfalme aliuliza kwa mshtuko, Sumia? Naye mama hivyo hivyo naye alijikaza na kuuliza kwa sauti iliyoambatana na kilio kweli kweli, Mfalme. Mfalme hakuamini kabisa kile alichokuwa amekiona mbele yake. Ndugu msikilizaji, hali ya taharuki ilitawala chumba kizima. Ukimya mrefu ulizagaa mioyoni mwetu, hakuna aliyethubutu kubugia hata fundo la mate wala kutoa neno lolote la kuuliza. Midomo yetu ilikuwa tulivu kama midomo iliyobanwa na gundi. Macho ya Princess yalionyesha mshangao nje ya moyo wake kujiuliza maswali juu ya mama kujulikana na mfalme. Wala haikuwa Princess pekee, hata upande wangu mapigo yangu ya moyo yaliniathiri zaidi, sambamba na maswali mengi yaliyokuwa yanatawala kichwa changu, kwani bila kujulishwa lolote tayari ubongo na mfumo mzima wa fahamu ulishagundua jibu. Ndiyo, nilipata jibu la hakika pasina maelezo yoyote, hata nilijikuta miguu ikiishiwa nguvu ya kuendelea kusimama kuubeba mwili. Taratibu nilianza kushuka kwa kujisiriba ukutani na kukaa chini, huku macho yakiendeleza kilio cha siku tatu kabla. Mfalme, mfalme. Mama alirejea maneno yake huku akijitahidi kunyanyuka, lakini wapi, asingeweza kabisa kutokana na hali yake ya kutotengamaa kikamilifu. Ilibidi abaki kitandani. Mfalme ndiye aliyesogea huku akilia. Kumbe ni wewe? Aliuliza mfalme, na tayari alikuwa ameshakifikia kitanda cha mama na kumshika mkono huku macho ya mfalme yakiroa kwa machozi. Hakuna aliyejua kati ya wale mabinti wawili ni nini kinatuliza vile wao walibaki wamezubaa, hawaelewi lolote linaloendelea. Mfalme, nimerejea mfalme wangu.
Mama aliachia sauti ya uchungu kwa mfalme naye akiuachia mwili na kumpa kumbatio zito bila mpaka, huku sauti ya kilio ikizidi kutawala na kuachia maswali mengi Princess pamoja na Shamsia. Nyote naombeni mtuache. Mfalme alitoa tamko ili wote tutoke ndani ya chumba, lakini kwangu ilikuwa ni ngumu kutekeleza agizo lile. Nilibaki chini nikizidi kulia tu, kwani hata nguvu ya kusimama iliniisha kabisa. Princess alisogea baada ya kuniona nikiwa nimetulia tu, nisijishughulishe kama mfalme alivyotaka. Alisogea na kunishika mkono ili anivute, lakini nilikuwa mregevu nisiweze kujinyanyua. Princess, naomba uniache Princess. Sauti dhaifu ya unyonge ilinitoka na kuzidi kumshtua Princess. Haraka aliuliza, asa na umekuwaje tena? Mbona siwaelewi, huko analia na wewe unalia. Sasa kinachouliza ni nini? Princess aliuliza, lakini kabla sijawaza kumjibu mfalme aliingilia kati na kuweza kunijibia. Mwache na utoke. Mfalme, nimesema utoke. Mfalme aling'aka, na hapo Princess aligundua mfalme hatani kabisa, hivyo taratibu alinyanyua na kuachia mkono wangu, kisha akamwomba Shamsia watoke nje. Aliyebaki ndani alikuwa ni mlinzi wa mfalme, lakini hata naye mfalme alimuomba atoke nje bila ajizi. Alikubali amri na kutoka, kisha akaurudishia mlango. Sijaelewa Princess, eti wewe umeelewa analia nini? Walipokuwa nje, Shamsia uzalendo ukamshinda hata akajikuta akifumbua dukuduku lake na kumuuliza Princess ambaye naye alikuwa katika wimbi zito la mawazo. Princess, lakini si nimekuuliza? Hebu nitolee kelele zako hapa. Wewe hujaona mpaka uniulize? Sasa nani anayejua kati yetu na wakati wote tulikuwepo mle ndani? Hebu funga bakuli lako bana. Princess alimjibu kwa hasira. Licha ya majibu ya Princess yalivyokuwa ni ya kukera, lakini Shamsia alimpa heshima yake kisha akatulia tuli, huku macho akiwa kaelekeza kwenye mlango wa chumba tulichokuwepo ndani yake. Ukimya uliotawala kwa muda mrefu mama aliuvunja baada ya kupunguza kilio, kisha akanigeukia na kunitazama sana, akatingisha kichwa kisha akarudisha macho yake kwa mfalme. Mfalme, mwanao sasa amekuwa na amekuwa akinisumbua sana kuhusu kumtambua babake, kwani nimeishi nikimdanganya usiku na mchana kuwa uliondoka miaka 15, kumbe hata babake hakuwa anamfahamu kabisa. Mfalme, mwanao sasa amekuwa mrithi na nguvu na uwezo na akili zako zote ulizokuwa nazo. Amekuwa ni mpambanaji, ameleta ukombozi kijijini kwetu. Hakika damu yako haikupotea kabisa mfalme. Mwanao ni mpambanaji wa kuaminika, jemedari asiyeshindwa vita. Ana roho ya simba mwenye moyo usiokuwa na hofu ya kufa. Fahadi, Fahadi, mfalme, Fahadi ni mwanao uliyempoteza zaidi ya miaka 20 sasa. Nilishindwa nianzie wapi kumwambia kwamba ni baba yake. Nilimdanganya ulikuwa mtengenezaji mzuri wa majambia na ulipotelea huku. Tena nilimjaza maneno mengi ya uongo ili asikuwazie kabisa. Nilitaka awe shupavu ili baadaye aje kukusaidia mfalme. Ah, mfalme, nakupa heshima yako mfalme wangu. Hata sasa Mungu akinichukua nafsi yangu, basi nitakuwa huru kabisa nisiyekuwa na dhima, kwani nafurahi kuliona chozi la baba na mwana likiungana pamoja. Mfalme, dunia duara inazunguka. Na pia walinena waneni wakisema kwamba miamba ikutane, ile binadamu tutembeao tunakutana. Mfalme, umeliona zao lako? Mama alizungumza kwa mikwamo mingi huku uchungu na machozi yakiwa kama sadaka juu ya shamba la kilio. Mfalme aligeuka taratibu na alitembelea goti huku sauti ya kilio ikiwa inamtoka na kunifuata. Mwanangu, kumbe ni wewe. Kwa nini kusema mapema? Umeweka siri nisikutambue. Nilihisi tu kwa nitokea siku ile ni kuonapo sikuishi kwa amani kabisa. Ndipo nilipoanza kumkumbuka mwanangu. Fahadi, mi ni baba yako fika. Mimi ni baba yako. Njoo mwanangu, mkumbatie baba yako. Mfalme alishindwa kabisa kukizuia kilio chake huku maneno ya simanzi yakizidi kumtoka tu. Alilia kama mtoto maskini aliyetelekezwa na mama yake. Nilimpokea kwa kilio vile vile huku nikimtazama nisiamini kabisa kile ninachokisikia kwa masikio yangu. Lakini kwa nini baba ulinitelekeza? Kwa nini hukulikumbuka chozi la mama? Wewe ulituacha, ulifikiri kwamba sisi tutaishije bila kuwepo baba? Hukujiuliza tuko wapi na tunaishi vipi? Hujui mama kapitia mangapi hadi sasa? Hakula juu yangu kila siku. Nilikuwa nikimsumbua kumuuliza baba, Kwa nini lakini? Niliuliza kwa hisia kichwa changu kikitua juu ya kifua cha mfalme ambaye siku zote alihisi tu lakini hakuwa na ushahidi wala uhakika.
Alinipoza kisha akasema, najua ilikuumiza kichwa sana mwanangu, lakini ni historia ndefu ya kusimulika na sio ya kumaliza leo kukusimulia. Hivyo unafikiri mzazi angefurahi kuona damu ya mwanae ikimwagika? Hapana, nisingelikubali mpaka tone la mwisho la damu yangu. Ukweli nilimpa mama yako akutoroshe na akupeleke sehemu yoyote ile ili kuyanusuru maisha yako. Nilifanikiwa, lakini sikujua hata ulikopelekwa mwanangu. Sikupata mawasiliano ya karibu kukujulia hali wewe na mama yako. Najua kwamba una kila sababu ya kunilaumu, lakini upande wako sina makosa kabisa mwanangu. Mimi nilifanya vile kuyaokoa maisha yako na wala sikukutesa kama unavyodhani. Ungelitolewa sadaka mwanangu bila mimi kutumia njia ile. Namshukuru sana aliyekulea, kwani ndiye aliyepambania maisha yako. Yote tisa Fahadi, mimi ndio baba yako. Kama ona na makosa naomba unisamee sana, moyo wangu utulie tu mwanangu. Nimehangaika sana kwa muda wote huu nisijue kama uhai umekufa Fahadi. Na makosa? Mfalme alizidi kunijaza simanzi mno kwa maswali yake mazito pamoja na maneno yake ndio aliyozidi kunitoa machozi kabisa. Fahadi, pokea hili mwanangu. Na mimi sio mama yako kama ulivyokuwa unaishi ukijua. Mimi ni mlezi wako tu na wewe ndio mkubwa wangu wa kazi. Nilifanya hili liwe siri zaidi ya miaka 20 ili uishi ukifanya mazoezi usibweteke. Wewe ndio uwe mfalme shupavu, jasiri mwenye uwezo wa ajabu. Fahadi, mama yako ni Malkia Daviela. Mama aliongeza simanzi iliyokuwa imeshika kasi nafsini mwangu. Nilihisi kama kaa la moto likizidi kuuchoma moyo wangu. Kweli nilikiri la ukweli linauma, linauma sana. Lakini nilihisi hata kupasuka kichwa kwa maneno mazito ambayo alikuwa anazidi kuniumbisha. Hata iweje, usiseme wewe sio mama yangu. Wewe ni mama yangu kabisa, wewe ni mama. Una kila haki ya kukuthamini kama mama, ukiachilia mbali kunitunza. Umenijali, umenigharamikia maisha yako yote kunilinda kwenye dhiki. Hukula usiku, hukulala kwa ajili yangu. Eti nisikuite mama? Kivipi? Mama gani wale anaweza kumtunza mtoto wa mwenzake kwa mapenzi yaliyo mema kama wewe mama? Wahenga walisema mtoto wa mwenzako ni kibanzi cha ukuni, lakini hukulijali hilo. Ulinipenda kama mwanao. Nasema hivi, nitakupenda kama mama mpaka pumzi yangu ya mwisho ya uhai. Niliongea kwa uchungu na kunyanyuka kumsogelea mama pale kitandani alipokuwa, nikamkumbatia kwa nguvu, huku naye akiniliwaza kwa kilio, kwani moyo wake uliamini kwamba ndio utakuwa mwisho wa kuonana, lakini maneno yangu yalimfumbua na kumpa furaha mama. Mwana mfalme, ishi, furahi, rudi kwangu salama. Mama alisema hivyo kisha akanyanyua mkono wake na kuunyoosha kidogo, kisha mfalme naye akarudisha yale maneno na kufunika mkono wake juu ya mkono wa mama. Nami nilipoona vile nilirudia maneno yale yale kwa kusema, Mfalme, niliishi nikikutafuta. Nimefurahi nimekupata. Nimerudi salama na ukweli nimeujua. Uwe na amani na uishi maisha marefu kama kina cha bahari baba. Niliongea kisha nikaunganisha mkono wangu wa kulia juu pamoja ile miwili iliyokuwa imetangulia. Hakuna haja ya kuzidi kuzijaza machozi mboni zetu. Hebu tufurahi kwa kukutana familia. Sumia, kwa msaada wako ulioonyesha, wewe utabaki hapa kama malikia utakayesimamia majukumu ya kina mama wote. Hawa kina Malkia Natifa akiwa na shida, wewe ndio utakuwa kiongozi wake sasa. Mfalme alisema huku akipangusa machozi baada ya kulia kwa muda mrefu, naye mama alipokea kwa heshima nafasi ile. Hatimaye kilio kilipunguza nguvu na taratibu tukarudi katika hali za kawaida. Stori zikaendelea huku mama akimwaga sifa nyingi kwa mfalme juu yangu. Taarifa hii inatakiwa aipate Malkia Daviela kama mwanae anaishi bado na yuko hai na yuko naye hapa hapa, alisema mama katika mazungumzo walioyaanzisha walipokuwa wanajadili kuhusu kumweleza ukweli Malkia. Hapana, msimwambie, mimi nitamwongea taratibu tu. Atakaponigundua kwa sasa na mitihani niliyoipitia, roho yake itamuuma sana. Na nisingependa mnitambulishe kama mwana mfalme kwa sasa. Wacha kwanza nikamilishe majukumu yangu. Nilitetea hoja kijasiri, mama na mfalme walishtuka na kunitazama, kisha mfalme akauliza, kupinga kwako huwa unakuwa na hoja ya msingi sana. Hebu tuambie una mpango gani hadi tusikutambulishe na kwa nini unataka uishi kikawaida wakati umeshajua kwamba wewe ni mwana mfalme na hayo majukumu ni yapi labda? Aliuliza. Mfalme, nikiwa kiraia nitabaini kambi nyingi za waasi pasina kunitambua. Nitakuwa mpekuzi wa chini kwa chini nione watu wanaovuruga sera ya taifa letu. Nimekuja muda mfupi tu na nimeshajua kwamba kuna viongozi wanaonyonya haki za binadamu na kuwadhulumu haki zao za msingi. Mfalme, Nitachimbua ushahidi wote unaoyara maendeleo ya taifa letu. Taifa kubwa ila limekuwa la kimaskini kutokana na viongozi wachache wanaojali maslahi binafsi. Mfalme, nipe nafasi ya adhimu tana na nikishamaliza hii nitakuomba ndo nitangaze kama mwana mfalme. Nilisema. Safi sana. Tena sana. Tokea mwanzo na kuamini kwa mipango yako thabiti ulionayo. Kazi ni kwako mwanangu. Thamani yako ni kuwa mfalme mwema. Pambana katika njia ngumu ili uyavune yaliyo mema. Shujaa huacha siri yake. Wewe ni shujaa uliyebarikiwa akili. Mjumbe ukifikiri usijitege kwa kitendawili, jibu usilisubiri kupata kubwa kauli. Fahadi mwanangu wa habibi, wewe ndio langu jemedari, alisema mfalme, kisha akanibusu pajina ya mama akanikumbatia na alifurahi kwa kuona mazao mazuri kwa kile alichokilea. Tulimaliza mazungumzo nami nikaanza kutoka huku nikimpa nafasi mama na mfalme watete yao ya ziada. Nje niliwakuta Princess na Shamsia wakinisubiri hadi ikabidi wakae chini, na waliponiona nikitoka tu ndani ya chumba kile waliamka haraka na kuja kunifuata huku kila mmoja akitaka awe wa kwanza kuzungumza. Fahadi, mfalme amesemaje? Princess aliuliza baada ya kutokea mwingiliano wa sauti, na baadaye Shamsia akakaa kimya ili kwanza Princess amalize. Kanifunza sheria 11 za nchi. Sheria namba 6, mfalme akisemacho kwenye kikao cha siri ni faragha, akitaki kitoke nje. Nilimjibu. Kwa hiyo hadi mimi uniamini? Aliuliza. Na kuamini, ila sheria ya nchi naiamini zaidi. Nilimjibu kijasiri, utafikiri ni kweli ilikuwepo sheria hiyo, lakini wapi, ni uongo tu, tena uongo wa kubumba ili asinichimbue lolote. Nami nilijua swali lake ni la kuchimbana tu. Basi sawa, alijibu kifupi Princess kwa kuonyesha hasira na kuchukua walinzi wake na kuondoka. Unasemaje Shamsia? Nilimgeukia Shamsia mara baada ya kumuona Princess akiishiria. Jibu lako ni la kitaalamu sana, limeishinda kalamu kwa kweli, na siwezi kukulaumu kwa sababu Mungu hakutunuku nidhamu, alisema Shamsia, kisha aligeuka na kuondoka zake. Wiki moja baadaye, hali yangu ya mkono ilitengamaa. Hali kadhalika na mama pia aliendelea na mazoezi madogo madogo akisubiri siku ya utambulisho kama malkia mama. Siku hiyo nilikuwa katika uwanja wa mazoezi tukifanya mazoezi makali, mimi pamoja na askari wengine wageni tuliokuwa tumejiunga juma moja lililopita. Alionekana Prince Yazidi kuja upande wetu, mkononi akiwa ameshika jambia, macho na muonekano wake alionyesha kabisa kavurugwa na jambo kichwani. Wanafunzi wote waligeuka na kushangaa hali ile aliyokuwa nayo Prince Yazidi. Nisha kutambua, nataka kupambana na wewe, alisema Yazidi. Nilimtazama kwa dharau kisha nikamuuliza, ni hilo tu Prince? Ya, ndilo lililonileta asubuhi yote hii hapa, alisema, kisha akaamuru wanafunzi wote warudi nyuma, waache uwazi katikati kwa ajili ya mapigano. Piga ngoma, iwapo kama utashindwa kuniua basi mimi nitakuua, alisema Prince Yazidi. Naam, mambo ndo yapo kama hivyo. Huyu bwana Yazidi amenitambua mimi kama nani, na kama alichokisema kwamba eti kweli kama akinishinda basi ataniua, akimaanisha kwamba nikimshinda basi nimuue. Kwa nini amechukua maamuzi hayo na mambo yalikuwaje baada ya hapo? Nani aliweza kupoteza maisha katika mapigano haya? Usikose kuungana nami katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 7 ya simulizi Princess Neila, mtunzi akiwa ni Sadala JA, mimi ni Director Owen. Ukiingia ndani ya SMix app simulizi unaipata mpaka mwisho kabisa, na unaendelea kuipata burudani mpaka kujua nini ilikuwa mwisho wa yote. Mara baada ya kuficha utambulisho wangu nisijulikane kama mwana wa mfalme, lakini nikaendelea kuishi katika lile jumba la kifalme. Tukutane katika sehemu ya 7.